Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview nipo na dada ambaye anafanya vizuri kwenye industry hapa kwetu, naamini kuwa mnamjua. Nipo na Single Mother, kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni couple ile ya Gatuso, au sio? Yeah, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Hii hapa ni Ga Power TV, behind nikiwa na Chance Kivurugi. Na kwaje?
Poa.
Uko poa? Mishe vipi?
I got you.
Uko poa?
Yeah.
Kama vile mbona unajibu kama vile una vitu fulani hivi, unaumwa au vipi?
Ah, sio kuwa naumwa. Ah, siko tu kwenye mood.
Upo kwenye mudi au sio?
Ah, kuna watu wamenitoa kwenye mood. Mm.
Kwa watu gani hao ambao wamekusababisha mpaka uwe hivi? Tunaelewa Single Mother ni mtu ambaye anytime anatabasamu.
Ah, mazingira tu ya watoto tu.
Mazingira ya watoto au sio?
Yeah, kuna mtu amenivamia kisa watoto na sitakagi hayo mambo mimi.
Au sio?
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu amekuvamia kisa watoto, iko vipi hapa?
Ah, kawaida tu ipotezee.
Au sio?
Mm.
Ah, achana na stress, stress ni ya nyumbani, lakini mashabiki zako wangetamani kukuona umekunja sura, labda ungetabasamu kwa mbali, au sio?
Kawaida, wananijua vizuri wenyewe.
Au sio? Ehe, Mama Mashauzi,
Mm. Eh, kawaida.
Mama Smile. Okay. Jamani, si mnaona nyewe wenyewe kwamba ameenjoy na amefurahi kwa sababu hataki kuangusha mashabiki zake. Vipi kazi zinasemaje?
Niko poa.
Zinaendaje?
Kwa sasa hivi I got you kabisa.
Au sio?
Mm.
Mashabiki zako wangetamani kujua na mashabiki wa Ga Power TV right now, so Single Mother ni kitu gani labda anatuandalia sisi mashabiki zake pamoja na watu ambao wanamfuatilia pia?
Hapo soon tu na nategemea kutoa video yangu fulani kwa wimbo ambao nilifanya na Fola Bugatti Kapule Matete.
Ule wimbo ambao mliwahi kufanya na Follow.
Yeah, video yake ya msuni hapo tunaitoa na msubiri tu spy.
Okay.
Mm.
Kwanza tuzungumzie kwenye huo wimbo ambao mliwahi kutoa wenyewe na Follow Bugatti. Una muda mpaka video ilikuwa haijatoka, lakini hivi karibuni nasema kwamba video itakuwa hapa karibuni. So labda sababu za msingi ambazo zilikuwa nafanya video ikawie zilikuwa sababu zipi labda?
Mimi siwezi nikasema kama kuna sababu, sema tu nilikuwa nimesimama kwa muda. Yeah, nilikuwa tu nimesimama tu.
Au sio? Ulikuwa umesimama.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na ile genge ukasema kwa sasa hivi hivi karibuni utaitambulisha, mbona mpaka sasa hivi hatujaisikia?
Subirieni soon tu hapo natambulisha.
Au sio?
Kwa sasa hivi ndo nimekuja sasa na moto.
Au sio?
Mm.
Single Mother genge.
Yeah, Single Mother House.
Ah, Single Mother House.
Yeah.
Au sio? Na labda pengine ungetuambia kwa watu wa juu juu au ambao wana brand zao ambao utakwenda kuwa select na kuwaweka kwenye Single Mother House.
Mimi nategemea tu waendelee kwa kunisupport na kwa kuniona tu niko hivi, maana usingomaza sio kuwa nimeanza tu leo au kesho, kesho kutwa nitaendelea tu. Na wasingomaza wenzangu mimi nazidi kuwakaribisha, maana ni wengi sasa kwa sasa hivi masingomaza.
Okay. Au sio?
Yeah.
Kama nani ambao tunamfahamu?
Ah, kwa kutaja kama nawapandisha brand hivi.
Au sio? Ah, so okay, unawapandishaje brand wakati ndo watakuja kujiunga kwenye kundi lako?
Yeah, wapo wengi tu. Yeah, lazima mpaka wafike wenyewe afu ndo niwatambulishe, sio kwa sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Watu wanadadisi kuwa Single Mother anazidi kubadilika siku baada ya siku. Hivi siri ya mafanikio iko wapi? Au ndo ule kuna kibwana ambacho kinambeba vizuri matawi ya juu?
Nimebadilika. Hey, mama wangu ibwana tena.
Au sio?
I'm single mother man.
Single Mother bwana.
Mm.
Kwa hiyo ukizungumzia Single Mother, kwa hiyo unazungumziaje? Kwa sababu tunajua tu Single Mother ni single tu kama wengine, lakini ana watu wake ambao yuko nao kwenye mahusiano.
Ah, nipo single kwa sasa hivi. Sipo na mtu.
Kwa sasa hivi upo single, au sio? Kwa hiyo sasa hivi yale mapenzi yenu nyie na Gatuso yameishia wapi?
Haya hewani yale achana nayo.
Au sio? Ya hewani yale.
Mm. Sasa mtu ashakuja kuambia eti Single Mother nampenda sana kwenye ma interview anaongelea.
Okay.
Sasa nataka nimboe pale pale. Lazima nimwambie tu nampenda na mimi pia amini kuwa nampenda, lakini sio kuwa tuko kwenye mahusiano, tulikuwa tuna nanili tu.
Okay. Au sio?
Yeah.
Mlikuwa kama vile drama.
Ilikuwa ni drama.
Au sio?
Yeah.
Na wise watu walijiuliza sana na wakaamini, wakajiuliza pia Single Mother mdomo wake unatumika kwa ajili ya drama au vipi? Kwa sababu si mtu rahisi tu kwenye drama na akamkubali mtu na kumwamini na kumpa kisi ambayo ina msisimko mkubwa kama siku ile.
Hivyo tu ni kawaida na ni kawaida ya sanaa. Kwa hivyo hauwezi ukajikinga kuwa ati sijui unampiga kisi au nini. Kuna nanili sanaa ina vitu vingi.
Okay.
Kuna unaweza ukapewa action ya kucheza uchi, kuna action ya, ni kujitoa tu akili.
Okay. Okay.
Yeah.
Au sio?
Lazima upite kwenye mambo kama nayo.
Kwa hiyo ilikuwaje kwanza mpaka ikafikia hatua fulani nyinyi na Gatuso mkacheza drama kama ile, kwa kuwa watu wote wanajua kwamba mko kwenye mahusiano?
Tusije tukaharibiana maisha. Gatuso na mke Marekani, mimi na mume wangu Marekani, japokuwa si mume tena.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe una mume wako Marekani lakini si mume kivipi?
Amebaki tu mzazi mwenza.
Amebaki mzazi mwenzako. Lakini unasema kwamba una mume Marekani tena si mume. Yaani hapo ndo kuna kachangamoto hapo. Yaani tuseme kwamba mimi najua, yaani una mume wako Marekani lakini tena si mume wako. Hapo sasa ndo ututofautishie na tuambie ukweli.
Ya, yule ni baba mwanangu, na ndio kwa maana nasema ni mme na si mme. Yule ni baba mwanangu. Yaani kama aliyekuwa, yeah, kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa sasa hivi hatupo tena, change life.
Okay. Ya, tukichukulia vile ambavyo Gatuso aliwaambia watu kuwa anampenda Single Mother na ni mtu wake na wao kumboa. Je, uhisi kama wewe hivyo ambavyo unamkataa mwenzako labda ana mapenzi ya dhati kwako? Unahisije kwanza? Labda uone kama utamwacha njia panda.
Pengine akawa na mapenzi ya dhati kwangu, ila mi sijui na wala hajawahi kuniambia sister nakupenda au kuna moja mbili tatu, hajawahi.
Okay.
Wala mi sijawahi kumuonesha chochote kuhusiana na mimi. Sio kwa nampenda Gatuso, hamna. Na sinaga tena moyo wa kupenda mwanaume, na moyo wa kumpenda mtoto tu.
Au sio?
Yeah.
Pengine labda tunaweza tukaongea kwa kuwa unajua wanadamu unaweza kuwa mko kwenye mahusiano lakini kumbe kuna watu ambao wako majuu huko, na ulivyosema ulikuwa na mume wako awali pamoja Gatuso na mke wake. Labda ulikuja kupata vitisho baadhi kwa mke wake na ndio maana ukasema sasa hivi kwenye exclusive interview msiharibiane maisha.
Niliangalia hivyo kwa maana niliona kuna baadhi ya watu wanalia sana, wananengeneka huko Marekani wapi. Mama kama na wanalia tu eti oh sijui hivi na hivi, tunachukulia mabwana sijui nini. Sasa mambo na mimi sitakagi, kwa maana kwanza mimi mwenyewe kwenye mapenzi sitakagi. Sitakagi tena kuweka kwenye kichwa changu.
Yaani ameshakutoa hadi ufahamu akili.
Nishanitoa, nishakuwa kwenye kazi yangu na mwanangu basi.
Okay. Labda tungetamani kujua labda mwenzie na Gatuso ambaye yuko United States of America, labda alikudm akakwambia mwanangu nini sasa vipi, au ndo ukweli au vipi, au ndo vile unanichukulia tonge au vipi?
Amna, kwanza hata simjui na sijawahi kusikia sauti yake, bali nasikiaga tu Gatuso na mke na ashawahi kwenda Marekani.
Okay.
So nikuja kuangalia hivyo. Nikaja kuangalia pia na mimi pia huko wengine na mimi, japokuwa nilikuwa na mtu ashaenda Marekani. Nikaja kuangalia unaweza kukaa upo tofauti na mume lakini familia bado nakutizama.
Okay. Au sio?
Yeah.
Otherwise wanazungumza kuwa issue nzima kuhusiana na Single Mother. Yani Single Mother ni mtu ambaye labda hawamuelewi, yani ni mtu ambaye haelewekagi. Labda wewe unaweza kuambia hao watu vipi?
Mimi naweza kusema tu ajitahidi kunielewa, kwa maana mimi ni mtu kwa zangu nipo simple, mdogo mwenzangu, mkubwa mwenzangu. Vile vile tu na najitegemea maisha yangu, japokuwa na mama pia anasaidia, lakini nipo kivyangu.
Okay.
Yeah.
Hivi lao tungetamani kujua makazi yako sasa hivi yako wapi, kwa sababu watu wanazungumza kwamba Single Mother hatujawahi kujua makazi yake kwa sababu mara iko huku, mara iko huku, mara iko huku. Hivi kwa sasa hivi ambao tunafanya exclusive interview, makazi yako yako wapi na unaishi wapi na unalala wapi?
Mimi makazi yangu ni nyumbani kwa mamangu kabisa, mamangu mzazi, maana nililelewa na mamangu mzazi.
Okay.
Yeah, makazi yangu nipo nyumbani kwa sasa hivi. Kama unaona niko hapa, niko kwa Madam Teddy na ni ndugu yangu, dada yangu yani.
Okay. Okay.
Babangu na babake ni watu mkubwa na mdogo, so ndugu damu damu kabisa.
Okay. Kumbe ndugu. Okay. Au sio?
Yeah. Mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mkubwa, mimi mtoto wa baba mdogo.
Wengine wakajua kwamba okay.
Kwa hivyo nipo nyumbani, nipo kwa dada yangu.
Okay. Okay.
Na sio kwa eti nalala hapa na nilihamia hapa kwa sababu ya msiba.
Okay.
Yeah.
Yeah, wengine walizani kwamba nyinyi ni marafiki tu na ndio maana like a friend mkawa mnaishi kama vile mtu na ndugu yake.
Lakini toka kitambo hapo nyuma kidogo, nirudi nyuma kidogo.
Okay.
Kwa wazazi wetu walikuwa bado hawajatutambulisha. Kwa hivyo kukutana marafiki, tulianza kwanza urafiki. Mwisho wa siku tulivyotembeleana manyumbani tukaja kukajuana kama sisi ni ndugu. Kwa hivyo ndio kwa sasa hivi tuna enjoy life tu.
Okay.
Yeah.
Mna enjoy life.
Yeah.
Mtu na ndugu yake.
Yeah, mtu na mdogo wake, mtu na dada yake.
Au sio?
Kwa hivyo tuna enjoy tu.
Au sio? Okay.
Yeah.
Labda tungetamani kujua Single Mother ni mtu ambaye anapendelea vitu vipi zaidi sana kwenye yani tuseme ni vitu gani ambavyo labda vinakuwa vinamvutia Single Mother kwenye haya maisha sasa hivi?
Mimi nasema maisha sasa hivi hakuna kitu kinachonivutia tofauti na muziki na furaha ya mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Yaani tofauti na muziki na furaha mwanao hakuna kingine kinachovutia.
Yeah, ustaa mbele bana.
Au sio? Je, pesa haivutii?
Sasa hiyo pesa sinatokana na ustaa wenyewe.
Au sio?
Yeah.
Asi ungezungumza kwa sababu mimi nikwambia kama ni kitu gani ambacho labda unakipenda. Kwa hiyo ungezungumzia pesa afu ndo unaleta hizo sababu.
Star mchawi pesa.
Au sio? Ah, mchai pesa, unasikia?
Yeah.
Kwa hiyo labda tungetamani kujua labda Single Mother ni mtu ambao wakimwambia kwamba mziki unaupenda sana pamoja na mwanao.
Je, tumekupa pesa kadhaa uachane na mziki, je, unaweza ukaacha?
Sidhani kama naweza nikaacha, kwa maana kuna baadhi ya vitu hata mamangu ashawahi kunipa uniachie na muziki, lakini nilikataa.
Au sio? Hivi mziki faida zipi ambazo unazipata? Labda ni kibunda kipi ambacho kikubwa ambacho labda ukipewa zaidi uache mziki na ukapokea na ukatulia? Ni kitu gani ambacho labda unakipata kwenye mziki wako mpaka usiache mziki?
Sipati chochote, pale ninapopata amani ndipo naridhika.
Au sio?
Hata babangu aliwahi kuniambia, mwanangu, pale unapopata amani na furaha, hapo hapo zingatia.
Okay. Au sio?
Na ndivyo nafuata ile ile neno la babangu ndio napata. Kwa hiyo muziki ndio unanipa furaha.
Au sio? Okay.
Hela, umaskini, nini vyote huko. Lakini nategemea muziki unanipa furaha. Pale ninapopata hela kuingia studio na enjoy na wenzangu na kuja kurudi.
Okay. Okay.
Leo nimeimba ngoma fulani, leo nataka niposti ngoma fulani. Kwa hivyo hapo napenda sana na furaha yangu inazidi kuendelea.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Single Mother ni mtu ambaye anaweka mafikra za, yaani tuseme mawaidha, yani naweza nikazungumzia kwamba yani Single Mother ni mtu ambaye labda anaweka vitu vyenye labda baba yake alimpa usia, akamwambia na akazidi kuvifikiria siku baada ya siku, si ndio?
Yeah, mimi huwaga nategemea nani ya babangu.
Okay.
Yeah.
Na wale ambao wanazungumza ati Single Mother atulie, ashikiki, yaani haeleweki kwa wazazi, yupo huku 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 huku, labda unaweza kuambia neno gani kwao?
Mimi naweza nikasema tu wanaongea usiojua kwa sikuagiza.
Au sio?
So na wakijiweka wanasanaa watabaki kuwa mashabiki tu.
Okay.
Yeah.
Tungetamani kujua, okay.
Maana kwa maisha yangu mimi ninavyojua ninavyoishi na wazazi wangu niko vizuri, tupo sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na wazazi wangu tupo sawa. Si unajua hata wasanii, kuna wasanii wawili mbili tatu kama Mbosso na nani na Harmonize wanaweza kawa upo kwa marafiki, lakini mashabiki huko wana jaji zao wana bifu.
Au sio?
Yeah, mambo kama nayo kama wanavyoendelea kusema kwenye familia yangu. Kwa maneno yao yananizidi kunipa furaha na faraja nyingi kwenye moyo wangu.
Okay. Kwa hiyo mama yako na baba yako wanakusupport the way unavyoishi kwenye haya maisha ya kisanii sasa hivi.
Yeah, wanaenjoy kwa sasa hivi, ila mama ndo alikuwa anapinga mambo kama na hayo.
Okay.
Mamangu alikuwa akipinga sana, ila babangu ananiambia fuata pale kunapokupatia furaha.
Riziki yako inapopatikana.
Yeah.
Au sio?
Babangu alivyoniambia hivyo na nikatoa kabisa idea ya kusema mama ananikataza hivi wala nini, hamna. Nilisonga mbele na mpaka sasa mamangu sasa ananisupport kwenye muziki yangu. Na kuna nani, nikitaka kutoa video, nikitaka kuingia studio ananiambia njoo kwanza, na ananikalisha kwenye miguu, maana mamangu ni msusi.
Au sio? Okay.
Ananisuka, ananipodoa vizuri, naenda sasa mtaani sasa.
Au sio?
Yeah.
Tuzungumzie kwanza, unasema kwamba mamako waga anakuweka kwenye miguu na hivi karibuni ni kazi yako ipo na ni mbeleni. Je, na hiyo style ambayo unayo, je, hizo nywele kweli zitakuwa zishakuwa mpaka kufikia kusukwa?
Mamangu ndo anaweza kushika nywele zangu, hamna, siendagi saluni yoyote ile.
Okay.
Hata zile ndogo kiasi, hata hapa hivi mamangu anashika.
Okay. Au sio?
Yeah, kwa maana mama ni mama.
Au sio?
Lazima ashike na anajua wapi mtoto wake anazianza nywele.
Au sio?
Yeah.
Labda pengine tungetamani kujua kwa sababu unajua the way hapo unasema kwamba mama yako ndo pekee wa kushika hizo nywele zako, hata kama tukio kidogo yeye ametunasa kama smako. Je, ni kunasa, ni kushika hivyo anavyokusuka kwenye kichwa kama kawaida kwa uhalisia, au kuna fumbo ambalo liko hapo pekee?
Hamna fumbo yoyote tu, basi najua tu mamangu ni msusi mzuri na ananiweka kwenye miguu, na nikitoka natoka nipo kivyengine, anaonekana mrembo zaidi.
Okay. Au sio?
Yeah, he's cute.
Au sio? Na ukweli ni mzuri.
Yeah, asante.
Okay. Tuzungumzie issue fulani hapo ulivyozungumza kwamba Rayvanny au Mbosso wanaweza kuwa wapo vizuri lakini kwenye mitandao ya kijamii wakawa na bifu. Lakini tunatamani kujua genge yako au mashosti zako, marafiki zako, wakina Masite, wakina Nandi wa Kempu na ile kundi yao yote staff. Walizungumza kwamba wenyewe na wewe hawana mawasiliano tena mazuri na wewe, alafu isitoshe tena kuwa wewe uliwatenga. Hiyo na kweli ndani yake au vipi?
Mimi sijui utengaji wangu uko wapi, maana kama ni Mwasiti nawasiliana naye vizuri, kama ni Nandi naongea naye vizuri. Kwanza Nandi ndio siwezi nikamweka kwenye marafiki, maana ni mdogo wangu, yani mtoto wa shangazi yangu.
Okay.
Yeye ni mdogo wangu. Kwa kama anaweza kaniongelea mabaya kwingine huko, lakini anavyorudi nyumbani ni mdogo tu kama mdogo tu.
Na the way okay. Okay.
Yeah.
Na the way wanavyopanda kwenye social media na kukuzungumzia vibaya, wewe unaweza ukawaambia kitu gani?
Mimi nitaona tu apambane maana anatafuta ustaa.
Au sio? Kwa kila mtu anajitafuta kwenye nafasi yake.
Anajitafuta, kama anajitafuta kunichafulia jina ni vya kwake, vinamhusu mwenyewe.
Okay. Kupitia Single Mother.
Yeah.
Au sio? This is Ga Power TV, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Huyu hapa ni The King OG na leo katika exclusive interview niko na Single Mother. Leo ni full of my story. Labda kungekuwa kitu kimoja ambacho unaweza ukashare na mashabiki zako na kuambia neno fulani.
Nawapenda sana wanaoniongelea vizuri vibaya wote nawapenda.
Okay.
Na natamani waendelee kunifuatilia kama wanavyozidi kufuatilia interview zangu, japo kama comment mara ni matusi, mara wengine wanaandika vizuri, tunafuatilia tu.
Okay. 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 Okay.
Kwa hivyo nawapenda na nitazidi kuwapenda.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Gatuso, neno moja kwa Teddy, neno moja kwa Mwasiti na kundi yake nzima.
Mwasiti Baby bado nampenda na Njali na nitamthamini kama rafiki yangu tu.
Okay.
Yule ni rafiki yangu kutoka kitambo, japokuwa kuna vitu vilipitikana hapo kati, lakini ni rafiki yangu.
Kugombania na mabwana.
Si hata gombania mabwana. Unaona mimi moyo wa kupenda nao tena?
Au si?
Sinaga moyo wa kupenda.
Si kipindi kile?
Hata kipindi kile kwanza ndo kwanza usingomaza ndo ulikuwa umekolea.
Au si?
Sasa iweje nigombanie mabwana?
Okay.
Siwezi nikagombania mabwana bana.
Okay.
Ya, nampenda sana Mwasiti na kundi yake nzima, alafu mdogo wangu Nandi. Nampenda sana na akiona huko ndo ameona ndo njia zake za kutafuta aonekane star kwa kunichafua jina, sio mbaya, aendelee kwa maana anajitafuta na nampenda pia naye.
Okay. Okay.
Tukija kwa Teddy, Teddy ni dada yangu kipenzi kabisa. Tulikuja kujuana hapa suni. Nampenda pia, mashabiki zangu.
Okay.
Na nampenda sana babangu na mamangu walionizaa, kwa maana bila wao sijui.
Neno moja kwa Gatuso pia.
Gatuso mimi nimwambie tu kama bado kama ananipenda, si bado. Kama ananipenda ni bora angefunguka, ndio nimwambie na mimi moyo kupenda sinaga.
Au sio?
Yeah.
Atakuwa anajidanganya.
Anajidanganya kwa maana mimi siwezi nikapenda tena. Kama alitoa hisia zake pale za serious, mimi nilikuwa sipo serious.
Okay.
Yeah, ndo ajue tu hivyo.
Okay. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.